Jina langu ni Mary Kilobi, tupate vidokezo. Watu wanne wauawa katika mazingira ya kutatanisha Ruaraka, Nairobi. Polisi wanadai ni uhalifu wa kawaida.
Ilikuwa inajaribu kuepa ika lose control.
Watu 12 wafariki katika ajali ya barabarani huko Salgaa katika kaunti ya Nakuru.
Challenge that we have in this hospital is now for us is blood. We don't have blood, and very soon, maybe on Monday, we are going to ask to do a blood donor drive.
Na watu 9 wajeruhiwa na wavamizi waliokuwa na bunduki katika kaunti ya Isiolo baada ya basi lao kushambuliwa. Naam, karibu mtazamaji. Watu wanne wameuawa katika mazingira yasiyoeleweka katika eneo la Ruaraka hapa mjini Nairobi usiku wa kuamkia leo. Kulikuwa na makabiliano kati ya polisi na wenyeji wa sehemu hizo mapema hii leo. Katika makabiliano hayo inaarifiwa kwamba mbunge wa Mathare Anthony Oluoch alipigwa risasi mguuni. Kiongozi wa NASA Raila Odinga alifika katika eneo hilo la tukio kuliko kuwa na umati mkubwa kabla ya kuelekea katika hospitali ya Nairobi alipopelekwa kwa matibabu Bwana Oluoch. Hizi hapa ni baadhi ya picha tulizopata katika eneo la tukio.
Pasipozima itachoma huko wenyewe yote.
Wamesimama polisi wameshuka. Huoni polisi hao? Polisi wamekaa chini. Ndio wale wanatandika.
Oh, alikuja kama amelala chini. Kwa sikuona kitu kwa gari.
Wameruka kwa hiyo gari.
Na wakati huo huo, mbunge wa Ruaraka Tom Kajwang' amekashifu waliotekeleza mauaji hayo huku akilaumu idara ya polisi kwa kutochukulia swala hilo kwa uzito. Kajwang' amesema kwamba tukio hilo limefanyika hatua chache kutoka katika kituo cha polisi na hakuna mtu aliyekamatwa kuhusiana na swala hilo.
Residents woke up this morning as they went for work. They found bodies lying with gun wounds and machete wounds. These are people from Kariadudu Estates, Kasabuni Estates, Riverside Estates, and Mathare North. This is happening at a place which is hardly 2 kilometers away from the police station. I am unable to fathom how somebody can carefully select people from an ethnic community if this operation is not being done with the help of intelligence forces. I am led to believe, because of the reaction of policemen who just came to pick the bodies instead of investigating the murder, I am led to believe that there is a direct connection between the law enforcement agencies and the people who call themselves Nairobi business community. I want to grieve with my people.
Because I feel the weight and the burden that they are holding in their hearts. Just yes, the other day, as we welcomed party leader, many of my boys lost their lives. Many of my boys carried the burden of being tear-gassed with batons and cannons. And hardly a day, there is now retribution. I want to tell policemen, and I want to tell Matiang'i, that he should be very, very careful how he is handling this matter. He should know that ICC is watching every step of the way. And if security personnel are going to be partisan in a political struggle, in a political discussion, and if they are going to profile members of a particular community to exterminate them, then they have not read properly the law that established ICC court.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi, Japheth Koome, amesema mauaji ya mtaani Mathare yanaendeshwa na makundi haramu, japo alikataa kusema iwapo washukiwa wakuu ni kundi la Mungiki jinsi inavyodaiwa na wenyeji. Koome alithibitisha kuwepo taarifa za makundi haramu kuwashambulia wakazi kwa kuwajeruhi na kuwaua.
We got a report of 4 people having been murdered within Mathare Area 4. So very unfortunate. We went there and we found those bodies with injuries, and we've commenced our investigations. And we are confident whoever has committed that offense will be finally be arrested and taken to court to answer charges for the wrong he has committed. What we've done, the strategy we've put in place is to enhance police presence, patrols within that area, the of Mathare, Area 4, Area 2, the of Mathare, Babadogo. But we'd like to ask our people not to cause unnecessary panic, because there are those who have already, we are aware, started inciting communities against other communities. What happened has nothing to do with ethnic clashes. It's a crime which has been committed, murder has been committed, but nothing to do with ethnic clashes. As a National Police Service, and as I've stated with our counterpart from prisons, those who have come to support us, we are committed. We know we are equal to the task to ensure that the city indeed is calm. We are aware, again, there are leaders inciting residents of the city, mainly those in the informal settlements. We are asking, and we are stating clearly, leaders to stop that one. Let us be responsible. We have many organized criminal gangs, many organized criminal gangs. There are many. But whether you belong to any organized criminal gang, you are criminal. And we deal with you as a criminal. So whoever committed it, I will not tell you whether it belongs to any organized criminal gang or not. Let us give investigators time. That will come out.
Na mbunge wa Sabatia Alfred Agoi amekashifu vikali mauaji ambayo yanatekelezwa jijini Nairobi. Mbunge huyo amewalaumu maafisa wa polisi kwa kutumia mbinu zisizofaa kukabiliana na waandamanaji. Agoi anataka serikali kuwapa fidia waathiriwa.
Ya President Uhuru Kenyatta na Deputy wake William Ruto, tafadhali shikilia nchi, shikilia askari wao wako, wasiwasue wananchi ovyo ovyo. Wananchi wako na haki ya kuassemble, wako na haki ya procession, wako na haki ya picketing, na hizo haki zao tafadhali msiwazuie. We condemn that act of police brutality in the strongest terms. We condemn the Jubilee government and we are asking them to take full responsibility We are asking the Kenya National Human Rights Commission to move with speed and document all those cases of death and injuries and prepare a program whereby the Kenya government should compensate the victims, the families of the victims, so that they also have their rights are protected.
Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, watu 12 wamefariki baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kugongana na lori aina ya trela kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Kulingana na afisa msimamizi katika bonde la Ufa Zero Arome, ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 9 alfajiri pale dereva wa matatu walipokuwa wakijaribu kukwepa mifugo waliokuwa barabarani. Abiria wote waliokuwa ndani ya matatu hiyo walifariki papo hapo, huku dereva wa trela na msaidizi wake wakipata majeraha na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Rift Valley.
Ng'ombe tu ndio imesababisha hiyo hii Nissan ndio ilikuwa inajaribu kuepa ika lose control.
Ulikuwa mwendo kama saa 8:45 kuamkia Jumapili, kuambia kuna accident imetokea. Na wenzetu tulikuwa tumefuatana nao, na kwa kweli tulipofika kuna matatu hii ya Great Rift aliumbishwa na ng'ombe, maana aligonga ng'ombe ndiye akasway kutoka kwa barabara kwa lane yake, akaja akakutana na lori ambayo ilikuwa na move from Eldoret to Nakuru Highway. Kwa bahati mbaya watu wenye walikuwa kwa matatu wa abiria 10 na dereva kwa jumla 11 wote wakafariki. Alafu kwa lori kondakta akavunjika mguu na dereva akawa na slight injuries. Hayo ndio naweza nikaelezea.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la North Rift wamekashifu vuguvugu la NRM kwa madai kwamba wana njama ya kulemaza serikali ya Jubilee kwa kutumia vurugu. Wakiongozwa na seneta wa Nandi Kiprotich Cherargei, viongozi wamesema wanaimani mahakama ya juu itafutilia mbali kesi ambayo inalenga kubatili ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, walisisitiza umoja na maridhiano miongoni mwa Wakenya.
Country is governed by the constitution, and it is constitutional right either to vote or not to vote. It is a democratic right either to vote or not to vote. And therefore, we voted on 26 last month. So the verdict will be on Monday. We follow the constitution according to Article 140. 60 days we fulfill. President Uhuru Kenyatta will be sworn in. And therefore, after being sworn in as a president of the Republic of Kenya, in the constitution, president is the symbol of unity. Symbol of unity. I want to say this now. After the swearing in, these are the three key things we shall follow to the letter. One is national healing, national reconciliation, and forgiveness.
Na kama hao watu wataendelea kuleta shida kule Nairobi, sisi tunangojea uamuzi wa mahakamani ya Supreme Court. And I hope the wisdom of Supreme Court will know that the power of the people is much more greater and the public interest of the people will prevail and let the confirmation of election of Uhuru Kenyatta as by their orders that they gave us 60 days under Article 140 of the Constitution are upheld. And we want to tell the president, because he will be sworn in on the 28th of November, on Tuesday, the year of our Lord 2017, akanyage chini. Kama iko mtu anataka kuleta kinyogonyogo, iko sheria, iko polisi ya kuhandle hapo, ndio taifa letu liende mbele. Tunataka mambo ya lecturers ikuwe solved, tunataka vijana wapate kazi, tunataka maji isambazwe, tunataka stima na maendeleo. And that is what we want to say.
Tunasema enough is enough. Baada ya Jumatatu maisha haitakuwa kama kawaida. It will not be business as usual. Na mimi nimeambia rais wetu akifika kuapishwa akanyake chini proper.
Juzi mliona Mugabe alikanyaga chini mwaka ngapi? Amekanyaga chini mwaka 30 na kitu. Ni juzi tu amezeeka, la sivyo angetolewa hivi hivi. Hata mtukufu rais wetu akanyake chini proper.
Abiria 9 waliokuwa kwenye basi wakielekea eneo la Losesia katika kaunti ya Isiolo wanauguza majeraha katika hospitali ya Isiolo Level 4 baada ya wavamizi waliokuwa na silaha kushambulia kwa risasi basi hilo walipokuwa safarini katika barabara ya Merti. Tukio hilo lilifanyika jana jioni na kuleta wasiwasi mkubwa. Mmoja wa waathiriwa alikuwa na risasi iliyokwama shingoni. Miongoni mwa watu waliowatembelea waathiriwa hospitalini punde baada ya tukio hilo ni gavana wa Isiolo Mohamed Kuti.
What happened today was unfortunate that one of the bus, which is traveling from Merti coming towards Isiolo, was attacked by bandits around the Lososia area. And several people were injured because the bandits sprayed the bullets indiscriminately, and they injured around nine people. Among them, 3 women, 5 men, and 1 child of 12 years.
Wananchi wa Isiolo ni wapenda amani. Hakuna siku tumechukua silaha na kupiga majirani, na ninahimiza hata leo tutulie, ingawa hii ni uchokozi, ningependa tutulie mpaka serikali itafute sababu ya hii uchokozi, na niongee na mwenzangu na pia county commissioners wawili waongee ili tufanye baraza na tudeal na hii maneno.
Na mtazamaji, tukiendelea, kumekuwa na wasiwasi katika mpaka wa Kitui na Tana River baada ya mauaji ya wafugaji wawili katika eneo hilo. Askari wanne wa akiba wamekamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Kadhalika, bunduki 12 zilizokuwa zikimilikiwa na askari wa akiba zilichukuliwa. Wakazi wa kijiji cha Ngomeni, Kasilu na Mandongoi wanaishi kwa wasiwasi, baadhi wakihofia kwamba kunaweza kuzuka mapigano ya kulipiza kisasi kutoka kwa wafugaji baada ya askari wa akiba kupokonywa bunduki.
Last week there was a reported instance where there was an exchange of fire between herders from the Somali area and the farmers on the side of Mwingi North. Apparently, out of the exchange of fire, there was reported 2 deaths of Somali people of Somali origin, and out of that, 4 people were actually arrested, not 12, and for investigation to find out exactly who was involved in the shooting. Apparently, the people that were involved in the shooting are members of the Kenya Police Reservist or the National Police Reservist, who are popularly known as home guards, who have been trained by the government to protect the farmers in Kasiluni, Mandongwe, Inyanzae, and all that along all the area along the border between the Somalis and the Kamba community.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, hafla ya 17 ya tamaduni za Lamu imeingia siku yake ya tatu hii leo. Watalii pamoja na wakazi wameendelea kujionea na kujifunza mengi kuhusu tamaduni za watu wa Lamu ambao wanazungumza lahaja ya Kiamu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo hayo.
Kumekucha na kupambauka kisiwani Lamu, si katikati mwa bahari Hindi panapoendelea mashindano ya uendeshaji mashua, bali hata katika barabara na vichochoro vingi mjini Lamu, kwani kumefurika na tamaduni za ushonaji vyondo na vikapu kwa wanawake, pamoja na wale wakwasi wa kutembea na punda wakionyesha umahiri wao. Ikiwa ni siku ya tatu ya kusherehekea utamaduni wa Lamu, pamefurika pomoni na watalii kutoka humu nchini sawa na wale wa kimataifa, huku wengine wakiendelea kumiminika kujionea tamaduni za Amu inayovuta taswira ya miaka ya zama, jinsi Uswahilini ilivyokuwa ikifanya mambo. Kilele chake kesho, ambapo sherehe hizi zitafikia kikomo la msimu. Kulingana na serikali ya kaunti na mashirika kadha wa kadha wanaohusika na maandalizi, zaidi ya watu 30,000 wanahudhuria tamasha za mwaka huu, zikiwa ni za 17 tangu kuzinduliwa. Usalama umedumishwa sio kwa wale wanaoingia kupitia uwanja wa ndege wa Manda, bali hata kupitia barabara, kwani kuna vizuizi vya kufanya msako ili kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari. Kwa wakazi na wafanyabiashara ni wakati mwingine wa kuvuna kwa wingi, wakiwa na matarajio kuwa mapato haya na donge nono wanalopata kwa sasa litaendelea hadi msimu wa sherehe za mwisho wa mwaka. Lamu ikiwa ni kaunti ya utalii na historia tele, wengi huenda wakaendelea kuzuru kaunti hii hadi mwezi Desemba. Francis Mtalaki, KTN News, Lamu.
Na katika marudio ya makala ya Tembea Kenya, tunaangazia mlima wa Nzambani katika kaunti ya Kitui ambao inadaiwa kwamba ukiuzunguka ovyo ovyo huenda ukajipata na jinsia tofauti. Je, ni kweli? Mwanahabari wetu Nico Mbua anafichua zaidi.
Miaka na mikaka iliyopita, siri ya ndani iliyowekwa na msichana Nzamba, kama wanavyosema wazee katika eneo hili la kaunti ya Kitui, si siri tena. Kwa mbali iliyokuwa siri sasa ni wazi kama mchana. Ajabu ni kuwa jiwe hili lina kichwa, miguu, makalio, mgongo na hata matiti, kwa mujibu wa wazee eneo hili. Karibu katika jiwe la Nzambani katika kaunti ya Kitui. Nilipofika hapa nilimpata mzee Kimanzi Mutunga. Ujasiri na nguvu alizonazo anapokwea ni dhihirisho kuwa kweli uzee umemtoka. Alitupa jadi ya urembo wa msichana huyu Nzamba.
Wasichana watatu walikuja kutafuta kuni saa jioni hapa, wakaendelea kutafuta kuni, wakaendelea kutafuta kuni, lakini mmoja kati yao akapata ile mawe ya kuswaka ile tumbako ya kienyeji ya mafua. Basi akashangalia hiyo, akaona hiyo nini mawe ni mzuri sana, apelekee babu na nyanya waende wakitumia kuswaka nini tumbako. Akachukua akaweka kwa matiti hapa. Alisikia hapa kwa side hii imekuwa msito na ni kama anafinywa na kitu, kuingiza mkono akakuta ile mawe imeshikana na mwili kabisa kabisa. Akajaribu kutoa, akajaribu kutoa akiwa na nyamaza, lakini baadaye akaona hapana, hii mambo inaendelea kuwa kubwa.
Wazee husema hili ni jiwe mtu na kila siku linazidi kukua. Kihistoria hakuna mti uliomea eneo hili na kupita urefu wa jiwe lenyewe. Pia lilikuwa eneo la wazee kufanya maombi ya mvua enzi zile.
Alikuwa anakuja kuchinja mbuzi nyeusi, hiyo nyama wanakula bila chumvi, wakimaliza wanamwaga machakula yote ya kila aina, alafu kiteremka kufika pale chini mvua inanyesha,
Inaaminika ukizunguka jiwe hili mara 7, jinsia yako itageuka.
ndio matiti yake ile ilianguka 1952. Wengi wanashindwa kuja kuzunguka hata hiyo mara saba nini, lakini wale wanataka inawapeleka na waonyesha round, nasunguka tu mara moja na kuonyesha njia, wewe ukitaka na kuambia uendelee.
Kwa hivyo unaamini ni kweli kwamba ukizunguka mara 7 utakuwa msichana?
Ninakubali.
Mimi ninaamini kuwa Mungu ndo aliumba hiyo jiwe akaiweka hapo.
Imewalazimu kuweka ngazi hii kuwarahisishia watu kupanda juu ya jiwe hili. Lakini hata kabla ya kuiweka ngazi hii, iliwabidi wazee kufanya tambiko kukwepa fimbo ya miungu.
Tulichinja ndume kubwa sana pale, ng'ombe nyeusi kubwa Watu wakalala hapa wakipiga kilumi na chakula na pombe ya kila aina.
Mara kwa mara wageni wanatembea katika jiwe hili, kuu zaidi likiwa ni kuthibitisha iwapo hadithi kuhusu jiwe hili ni za kweli.
Lakini nilijua tu hizo ni myth, maana sijaisikia mtu ameshazunguka akapita akakuwa mwanamke wala mwanaume.
Nasimama juu ya miguu yake msichana Nzamba, na upande wangu wa kushoto ni kwa kile pale ni kiuno chake. Upande wangu wa nyuma na kulia ni kwa kile ni kivuli chake ambacho kimesimama tisti kama vile jiwe lenyewe limesimama. Na watu wengi mara nyingi wanapotembea eneo hili ni kuwa wanaacha maandishi kwenye mawe kama ishara kwamba walikuwa eneo hili na kuyaweka kama kumbukumbu.
Wakipanda huku juu wanafurahia, na ni wageni wengi wanatoka kila mahali pembeni za Kenya na dunia mzima.
Iwapo ni tamaduni au hadithi hizi ni za kweli, jiwe la Nzambani katika kaunti ya Kitui litasalia kuwa kivutio kikubwa zaidi. Nicholas Wambua katika makala ya Tembea Kenya, eneo la Nzambani, kaunti ya Kitui.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Nicholas Wambua kutoka Nzambani, kaunti ya Kitui, pengine kuna wale ambao wataweza kujitokeza ambao pengine waliweza kuzunguka mara saba na kubadilika jinsia. Tukiwajua basi tutaweza kuamini. Basi mtazamaji, tunakomea hapo kwa taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mwendo wa saa 10:30 tutapata marudio ya makala Yako Wapi, ambapo hapo jana tulipata fursa ya kuzungumza na Zablon Amanaka ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya Tusker, Harambee Stars na vile vile AFC Leopards. Ifikiapo mwendo wa saa 11, mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabisu atakuwa kwenye studio na kipindi cha siasa za kanda, na hii leo anaangazia siasa ama hali ya Zimbabwe. Wageni wake ni Hussein Bashe ambaye ni mbunge wa Nzega mjini nchini Tanzania, na kutoka DRC tuna Malenga Biobe ambaye ni mwanahabari. Humu nchini wachanganuzi wa masuala ya siasa tutakuwa naye Abdullahi Mohamed na Herman Manyora. Na basi mtazamaji, tutakutana mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo weekend, ikiwa ni siku ya Jumapili. Tutakuwa na makala ya mwanamke ngangari, na katika sehemu ya pili nususi ya jinsia tutakuwa naye Biki Fimbo. Mada utaipata wakati ule. Usikose kuendelea kutazama runinga ya KTN News. Mimi ni Mary Kilobi.